Hii fursa adhimu, na kwanza nataka kusema kwamba uliniweka kamati hii tangu nimekuja hapa na mpaka leo mwaka huu tunamaliza inshallah. Sikuwahi kujuta kuwemo kamati hii kwa sababu mbali ya kuwa ni fani yangu nilosomea, lakini pia ni fani ambayo ni maeneo ambayo yalinipanua akili sana kwa sababu ya miswada mingi ambayo ilikuwa inakuja kwetu. Lakini pia niseme kwamba katika wakati nilioenjoy kufanya kazi ni wakati wa kipindi cha hawa waliopo sasa, yaani timu ya Dr. Mahiga, Profesa Mchome na Mpanju. Hawa ni waungwana na wamefanya kazi vizuri sana, ni wasikivu kuliko mawaziri ambao wengine waliotutangulia. Hilo niseme, na tumeenjoy sana kufanya kazi nao. Mimi nina mambo mawili matatu. La kwanza ni ujenzi wa mahakama. Katika hili naweza kusema kwamba serikali inastahili kupongezwa kwa juhudi kubwa ya kujenga mahakama. Mahakama kuanzia za rufaa, kuanzia mahakama kuu na mahakama ndogo ndogo, za zile ndogo. Na ni kazi nzuri ambayo kama nilivyosema inafaa kupongezwa, na fedha nyingi zimetiwa, kwa sababu bila ya nchi kuwa na mahakama hapawezi kuwa na haki na hapawezi kuwa na utawala bora. Kwa hivyo, lakini kuna matatizo mawili ambayo yanakabili. Kwanza ni kwamba hakuna majengo ya mahakimu au majaji katika maeneo ambayo mahakama zimejengwa. Najua itachukua muda hata mahakama zenyewe mpaka zitosheleze kote, kwa sababu pengine miaka mitatu minne itakatwa wilaya mpya, katika miaka mitatu mingine itakatwa kata mpya, miaka mitatu mingine itakatwa mkoa mpya. Ni resi ambayo haishi, lakini kwa kiasi fulani inaweza ikapunguzwa kasi yake. Kwa hivyo suala la kuwa na mahakama ni moja, lakini kuwa na nyumba nzuri za watendaji kukaa pale, mahakimu na majaji, swala jingine ambalo hili pengine nalo linapaswa lipewe nguvu kama kujengwa mahakama. La pili ni swala la zima la staff wa mahakama kwa ujumla. Tumekuwa tukilalamikiwa na wakija hawa watu kutoka wizarani wakisema kwamba wana understaff, na kwa maana hiyo hawawezi kufikia yale malengo yaliyopangwa. Najua kuna mipango mizuri, kwa mfano kila jaji hakimu amekuwa idadi fulani ya kesi azitekeleze, lakini bila utekelezaji pamoja na kupunguza kusikiza kwa video, kusikiza kwa nini, bado tuna ukosefu. Naamini kuna haja ya kufanya fast tracking ya mahakimu, au kuna njia ya kutafuta, sijui mnaita ikama, sijui kitu gani, ikama zipelekwe kwa wingi ili watu hawa waweze kuajiriwa, ili ile haki na utawala bora uonekane kutendeka kwa makini. Jambo la pili ni kwamba nasema kwamba bila mahakama, nilisema hapo mwanzo, huwezi kupata haki wala huwezi kupata utawala bora. Lakini mwaka jana sisi tulipitisha sheria juu ya mahakama, tulipitisha sheria juu ya uhujumu uchumi na utakatishaji wa fedha. Na sheria ile ilipitishwa katika wakati ambao kusema kweli tulifanya makosa kama bunge kupitisha sheria ambayo imeleta mashakili makubwa katika jamii kwa sababu ya namna ambayo inatekelezwa. Kwa mfano, sitaki kuzungumzia mwenendo wa kesi zinavyokwenda, lakini tumeona jinsi ambavyo kumekuwa ugumu mkubwa, na katikati kaja na plea bargain wa watu ambao wanashtakiwa kwa makosa ya utakatishaji fedha na hujumu uchumi. Mtu anakamatwa kwanza, kisha yeye ndo anatakiwa approve kwamba yeye si mkosa. Na tunasema kwamba ili mtu mahakama ifanye kazi, mahakama ndio iprove kama yule mtu anakosa. Lakini tumekwenda system ya Kifaransa, ulokamatwa wewe ndio una prove unakosa. Kwa hivyo unaita serikali, unaambia mimi nalipa milioni kadhaa kwa sababu najihisi ninakosa. Lakini sio system yetu. System yetu inasema serikali ndio improve mtu, sio yule mtu aambiwe kwamba a enter plea bargain ili akubali kama ana makosa. Kwa maana hiyo basi hakuna siku serikali itaingia na makosa, kwa sababu itakuwa mtu mwenyewe anasema ana makosa kwa sababu ya dhiki ya kukaa rumande, kwa sababu ya dhiki ya kukaa kwa muda asiojijua. Katika sheria hii pia tulipitisha kipengele kwamba mahakama tumeipoka mamlaka yake ya asili ya kutoa dhamana. Tumeipoka polisi mamlaka yao ya asili ya kutoa dhamana. Kwa hivyo hakuna police bail, hakuna court bail.
Na mimi kwa kuliona hili nilileta hoja binafsi. Hoja yangu binafsi nikaileta kutoka serikali sasa ilete mabadiliko, na hapa katika kikao hiki hiki kwa watu wamesema lazima tulete mabadiliko ya kurekebisha namna ya kutoa dhamana, la sivyo hatutendi haki na ni dhulma kabisa kumchukua mtu kumweka hajui lini atatoka, hakuna namna yote ya kupata dhamana, analazimishwa aente plea bargain, pengine haitaki, lakini kwa sababu tu jamaa zake wanachanga. Nafikiri hili tulifanya makosa kama bunge na inapaswa turekebishe, serikali irekebishe. Na kabla kusubiri serikali, mimi nilileta fikra hiyo kupitia hoja binafsi, lakini mara mbili imekwama. Jambo jingine nataka kuzungumzia ni kuhusiana na swala zima la justice delayed is justice denied. Kusema kweli, kesi nyingi zimekuwa zikirahisishwa sasa zinakwenda kwa haraka, lakini kuna kesi moja super case, kesi ya watu wa Uamsho au kesi ya watu walioshtakiwa kwa ajili ya suala la Uamsho. Hawa wako mahakamani kwa miaka 8, hata leo kesi haijaanza. Ukiambiwa unaambiwa ushahidi haujapatikana. Lakini hivi kweli baada ya miaka 8 ushahidi huo haujayayuka? Ushahidi huo haujapotea? Na vipi taifa, nchi inaweza kuweka raia wake miaka 8 bila kuwapeleka, bila kesi kuanza? Kwa sababu angalau ingekuwa kesi imeanza wangekuwa washafika mbali, wakahukumiwa, tukajua kwamba wana haki hawana haki. Leo watoto wao hawajui wazee wao kama watakufia mahakamani, wenye wake zao hawajui kama wake zao hiyo ndoa yenyewe inasihi tena hivi sasa, kama miaka 8 haipo tena. Kuna wengine wamefiliwa na watoto wao, kuna wengine wamefiliwa na wake zao. Hata kuwafika mtu anaogopa. Hakuna watu ambao wanaenda kuwasaidia, si rahisi, mtu anaogopa naye atahusishwa. Miaka 8 jamani, is a long time. Hata Guantanamo watu hakukaa miaka 8, walioamuliwa wameamuliwa, imeondoka. Kwa hivyo hii inaitia ila serikali, inaitia nafasi mbaya kubwa serikali. Amueni leo, haiwezekani kesi miaka 8, nchi ambayo ina utawala bora, nchi ambayo inakwenda kwa misingi ya sheria, nafikiri si vizuri. Swala la mwisho ni kwenye Tume ya Haki za Binadamu. Mimi mojawapo nilikuwa nikipiga kelele kile kipindi ambacho walikuwa watu wa tume hawajateuliwa, lakini baadaye kuteuliwa, mimi nimefurahi sana. Ile timu iliyokuja ni timu nzuri sana, wanafanya vizuri sana, lakini tunaombea pesa zaidi ili wawe proactive, waweze kufika kwa watu. Vitu vingi hawawezi kuvifika, sehemu nyingi hawawezi kufika kwa sababu wana utendaji. Wanafika mpaka wanatia mafuta yao wenyewe kwenye gari, walikuwa wanafika hivyo. Wanafika hawawezi kushughulikia masuala ya haki za binadamu. Bila haki za binadamu kusimamiwa na tume hii na utawala bora, basi kila serikali itakapofanya itasemwa nje na mashirika ya kimataifa, itasemwa nje na nchi nyingine. Tukitaka tuondoshe, tusisemwe na nchi nyingine na tusijidai kwamba sisi ni sovereign. Kwa mujibu wa mikataba ya kimataifa, mtu mwingine anaweza kuchukua hatua ikiwa wewe unakiuka haki za binadamu. Gambia imeshtaki Myanmar kwa kuwaua na kuwachoma moto watu wa kabila la Rohingya. Kwa hivyo Mtanzania asijidanganye kusema kwamba sisi ni sovereign state, hatuwezi kugombwa na nchi yoyote. Si kweli. Maadam tunaishi katika dunia ya kisasa, tunaishi katika utawala wa kiulimwengu, ni lazima tutasemwa. Tukiimarisha tume hii, basi tutapunguza kusemwa. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Ally Saleh kwa mchango wako mzuri uliotulia, unaonyesha kweli ulikuwa mwanakamati wa kamati hii. Mheshimiwa Asha Abdalla Juma atafuatiwa na Mheshimiwa